Ndugu yangu, kwa mfano unataka kufahamu kuhusiana na mahusiano. Je, mahusiano hayo baina yako wewe na huyo mchumba wako au mahusiano yako wewe na mtu fulani katika biashara, nini mwisho wake? Au je, mahusiano yenu yana kheri au yana shari? Na hasa pale unapotaka kufanya jambo la kuoa au labda una mchumba wako au unataka kushirikiana na mtu katika kazi yoyote, unataka kufahamu, je, jambo hilo litakuwa au nyie wawili mtapatana au mtaendana katika jambo lako au mtaendana katika mambo yenu. Sasa hapa kitu cha kwanza natakiwa kwanza usome hapa ufahamu. Nafundisha hii elimu, lakini mwenye kuhitaji kuweza kufahamu anaweza kufahamu moja kwa moja kupitia kwangu, na ukitaka maelezo zaidi hapa unaweza nikakuelimisha vizuri mahesabu yanaenda vipi ili uweze kufahamu. Kwa mfano hapa kuna lauhul wiswali, lauhul firaku. Sawa? Yaani ukipata namba jibu litalobakia nitaeleza katika clip ya pili. Hii inaanza ya kwanza. Ya pili nitaeleza hesabu hizo zinaenda namna gani. Ila nakueleza kwanza, lazima kwanza ujue hapa kuna huu mlango na huu ubao unaitwa ubao wa mapatano, ubao wa mfaraka. Kwa mfano ikitokea mume yuko katika ubao wa mapatano namba 2, mwanamke yuko namba 5. Manake hapa patatokea mfaraka. Na chanzo cha mfaraka huu itakuwa ni huyu aliyokuwa katika mlango au katika ubao wa mfaraka. Ikitokea mke na mume au watu wawili tofauti, hata kama ni mwanaume na mwanaume ambao wana mahusiano labda ya kibiashara mfano, au labda wanafanya biashara fulani, ikatokea mfano kwamba wao wote wako ndani ya hizi namba. Mfano umepiga hesabu zako, idadi yake ikabaki kwamba wamebakia humu, labda mmoja katika nyie wawili, bwana mmoja labda anaitwa Isaac, umepata ni 9, na mwingine anaitwa Ibrahim 16. Au nataka washirikiane kwenye kampuni, labda wafanye biashara. Manake hapa kutatokea zogo kubwa sana. Sawa? Kutatokea zogo kubwa sana. Lakini ukawakuta wote wako hapa itakuwa ni vizuri sana. Hata kama ni mwanamke na mwanaume anataka waoane, ukakuta wote wako hapa, yani hawa hawaachani. Hawaachani kabisa. Lakini ukikuta kwamba mmoja yuko huku yuko huku, basi hapo ni shida. Au wote wakiwa hapa ndio hatari zaidi, kwa sababu huu ni ubao wa mfaraka, huu ni ubao wa mapatano. Angalia clip ya pili sasa na kufundisha hesabu sasa. Utafanyaje mpaka uweze kufahamu kwamba majibu yamebaki vipi na nani mweke wapi. Sawa, na kama utakuwa na shida yote ya kufahamu zaidi tutawasiliana, naweza nikakufanyia mwenyewe au nikakuelekeza zaidi, kwa sababu hizi ni elimu na ni vizuri watu wakazifahamu.